Vyombo vya habari katika taifa la Uingereza vimeripoti taarifa kuwa mabosi wa Chelsea waliamua kukaa kikao cha dharura pamoja na kocha wa klabu ya Chelsea Graham Potter. Nia na madhumuni ni kutaka kujua awaeleze hasa ana mpango gani kuhakikisha kuwa anarekebisha hali ya udhaifu ambayo inaendelea ama imeisakama klabu hiyo ya Chelsea. Todd Boehly pamoja na Behdad Eghbali ambao ni wamiliki wenza mara zote wamekuwa wakimuunga mkono, lakini kwa sasa imeelezwa kwamba wiki hii walilazimika kukaa kikao cha dharura ili aweze kuwaambia hasa ni kitu gani ambacho anakusudia kukifanya bosi huyu wa zamani wa klabu ya Brighton. Itakumbukwa tangu amejiunga na klabu hiyo mwezi wa 9 mwaka 2022 ameendelea kukabiliwa na shinikizo kuhusiana na matokeo ambayo yameendelea kuikabili klabu ya Chelsea. Boehly na Eghbali walikuwa na hamu ya kuelewa hasa Potter anataka kufanya nini ili kuweza kuboresha hali iliyopo. Hata hivyo, Gabriel Agbonlahor, huyu ni mchezaji wa zamani, yeye alishauri bwana Potter aondoshwe, yani afukuzwe kabisa mara baada ya mechi dhidi ya Southampton Chelsea kupoteza, na yeye akiona kuwa mwisho wa Potter ulikuwa umefika. Hata hivyo, katika maelezo yake bwana Potter mwenyewe anasema kuwa anakabiliwa na ugumu kwa sasa katika timu yake kutokana na kulazimika kubadilisha kikosi mara kwa mara kutokana na wachezaji wake baadhi kuumia, lakini pia kukabiliwa na mashindano ya kimataifa kwa maana ya Champions League. Tunafahamu ni wazi kwamba mabosi wa Chelsea wamekuwa wakiendelea kufanya usajili mkubwa, na hiki kinabaki kuwa ni mtihani kwake pamoja na utetezi wake. Sasa wamemsikiliza, lakini wanamsikilizia kuona ni nini hasa ambacho atakifanya. Unamuona wapi bwana Potter? Naona kama mambo yameanza kumwendea kombo.